Vitu hukamilika rohoni na vitu huzuilika rohoni. Ukiona vitu havijakamilika mwilini, uwe na uhakika havijakamilika rohoni. So ni mpaka vimekamilika rohoni ndio vitakamilika kimwili. Hakuna kitu kinatokeaga bahati mbaya. Hakuna kitu kinakwama bahati mbaya. Ukiona vitu vimekwama mwilini, haviendi, na wewe umetumia juhudi zako zote na akili yako yote, uwe na uhakika vimezuilika rohoni. Ndio maana Biblia inasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. So maombi ni kitu cha kiroho. Na tafuteni nanyi mta. Ndio maana Biblia haijaanza na ninyi mwende mkatafute. Biblia imeanza kwanza, ombeni nanyi mtapewa. So maana yake matokeo yanaanzia rohoni. Hii ndio tafsiri. Ndio maana nakwambia ingia kwenye maombi. Mnapewa kwanza rohoni, then mkienda kutafuta ndio mnakutana navyo. Sasa hatufanikiwi, hatustawi kwa sababu tuna kitu cha kufanya. Pamoja na kwamba kila mtu anapaswa kufanya kazi kwa sababu Mungu ibariki kazi ya mikono yake, lakini hatuweki tumaini kwenye vile tulivyo navyo, ila tunaweka tumaini kwa Mungu. Matokeo yapo kwenye kuomba, alafu unapoondoka ndio unaenda kukutana. Unapokwenda kwenye biashara zako ndio unaenda kuona mshangao. Unapokwenda kwenye kazi zako ndio unaweza kuona mshangao. Hey, hawa wateja wamemiminika hapa, mbona mambo yanaenda vizuri, mbona vitu vinatokea? Kumbe siri namba moja, maombi. Waraka 3 wa Yohana 1:2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa, sio nje ya vile unavyofanikiwa rohoni. Haujafanikiwa mwilini kama hujafanikiwa rohoni.